Taarifa zinaeleza kuwa watu wawili wanaodaiwa kuwa ni wapenzi wamefariki dunia mkoani Njombe baada ya kuweka jiko la mkaa katika chumba walichokuwa wamelala ili kupunguza ukali wa baridi mkoani Njombe. Akizungumza na vyombo vya habari, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Njombe Hamisi Isa amesema watu hao waliofahamika kwa jina la Benito Mbata ambaye ni mkazi wa National Housing mjini Njombe na Jazira Saidi mkazi wa Namtumbo wamefariki dunia kutokana na gesi hatari ya mkaa, na kuwataka wananchi kutafuta njia ya kukabiliana na baridi ikiwemo kuvaa mavazi mazito badala ya kukoleza mkaa na kisha kuweka jiko vyumbani.
Kawaambia tukio moja limetokea hapa limesababisha watu wawili kufariki, na baada ya kufariki hawa watu hakuna mtu ambaye aligundua kama kuna watu wamefariki. Tukio limetokea tarehe 17 mwezi wa 7 majira ya saa 5:30. Hizo ndio taarifa zimepatikana mtaa wa National Housing, kata ya Njombe mjini, tarafa ya Njombe mjini. Watu wawili walikuwa wamelala kwenye chumba kimoja na matokeo yake hawa watu wamefariki. Watu hawa wametambulika kwa majina ya Benito Mbata, huyu ana umri wa miaka 23, ni Mbena Mkristo, mkazi wa mtaa wa National Housing, kazi yake ni mpiga debe hapa mjini Njombe. Na mwanadada huyu mwingine aliyefariki anaitwa Jazira Saidi, huyu ni mdendeule, ana miaka 27, mkazi wa Namtumbo. Hawa wote wamekutwa wamekufa kwenye chumba kimoja, na sababu ya kifo chao inaonyesha wakati wakiwa bado wako hai waliweka moto wa mkaa kwa ajili ya kujihifadhi na baridi, na matokeo yake huo mkaa umesababisha vifo vyao. Na huu mtindo wa kuweka mkaa na watu wa Njombe huku ndio mtindo wao. Kwa hiyo hii mikaa hii jamani, hebu muiangalie, utachagua sasa maisha ama kujikinga na baridi. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba tunaomba wananchi, we unaona chumba chako ni kidogo, umekifunga kila sehemu baridi isiingie, na bado una jiko la mkaa ndani, hiyo ni hatari nyingine. Na hawa wenzetu wa National Housing, tukio lilikotokea, chumba chao kina dirisha moja tu dogo, na ni dogo sana, na lilikuwa limefungwa. Hawa watu wamekutwa tayari wameshafariki, na pembeni ya kitanda kulikuwa kuna jiko la mkaa lililokuwa lina majivu, inaonyesha ni mkaa uliokolea mpaka umeisha, ama kwa jina maarufu huku wanaita kigae, kigae cha moto. Acheni kulala na vigae ndani ya nyumba, sasa hivi ni hatari. Huo mkaa ukiwa unawaka ndani ya nyumba unaweza ukakusababishia kifo. Na hili tukio ni tukio naona kama la tatu hivi limetokea. Kuna lingine, dada mmoja pia alilala ndani ya nyumba yake na kuweka jiko, naye akafariki. Na huyu dada ni wa sehemu za Songea huko huko, alikuwa ni mhudumu hapo sehemu za Giraffe, naye alifariki kwa mazingira haya haya. Na kuna mzee mwingine maeneo ya Wanging'ombe alifariki kwa mazingira haya haya. Kwa hiyo wananchi tunawaomba muache tabia ya kulala na moto, tafuteni vitu vingine vya kuzuia hiyo baridi, nguo nzito nzito na vitu vingine ambavyo vinakufanya wewe usisikie baridi, lakini sio moto wa mkaa. Moto wa mkaa utajisikia raha kulala na moto wa mkaa, lakini hutaamka, utalala moja kwa moja.
Katika hatua nyingine, Kamanda Isa amesema kuna tukio jingine la kustaajabisha la mtu kufariki dunia kwa kudondokewa na mti ambao alikuwa akiukata mwenyewe na kisha kutoa rai kwa watu wanaohitaji kukata miti kufuata ushauri wa kitaalamu ili kunusuru maisha yao.
Tukio lingine limetokea sehemu za Uwemba. Mtu anaukata mti. Jamani, mti ni mali yako. Unapoukata mti, tafuta wataalamu. Kuna mtu amekata mti bila kutumia utaalamu wowote, lakini matokeo yake mti umekuja umemwangukia yeye mwenyewe na kusababisha kifo chake. Kwa hiyo sasa hivi tunajua watu mna uhitaji sana wa kuuza miti ama mnabadilisha mashamba hayo ya miti yanakuwa mashamba ya parachichi. Lakini unapoamua kukata miti, tumia utaratibu wa kutafuta wataalamu wa kukata miti. Miti ina namna ya kukata na ina uelekeo wa kuanguka.
Tukio lingine ni la mtu kugongwa na bodaboda na kisha dereva kukimbia katika kijiji cha Ikonda wilayani Makete, ambapo kutokana na tukio hilo Kamanda Isa ametoa rai kwa madereva wote kuwa na namba ya vituo ili kudhibiti matukio ya kihalifu.
Bodaboda ndugu zetu, nyie ni binadamu na hao watu mnaogonga ni binadamu. Hii naeleza hivi kwa sababu kuna sehemu moja huku Ikonda ameonekana mtu amefariki kando kando ya barabara, na huyu mtu mwanzo kabisa wamesema ameuawa, lakini hata hivyo tumejaribu kuangalia, tumekuja kuchunguza, yule mtu alikuwa amebebwa na bodaboda na kukatokea kitu kama ajali. Yule mtu akadondoka, na alipodondoka ana michubuko, na pale alipodondokea tumekuta vipande vya mabaki ya taa za bodaboda hapo Ikonda. Kwa hiyo inaonyesha kabisa huyu mtu amegongwa na hiyo pikipiki ama amedondoshwa. Sasa ndugu zangu, kama we umembeba abiria na umemdondosha, unamkimbia wa nini?
Ndio maana sasa hivi vijiwe vya bodaboda vinatakiwa viwe vina namba maalum, tujue bodaboda anayekubeba ni nani. Na hii imesababisha matatizo. Sasa hivi bodaboda imeshamwangusha mtu ama imemgonga mtu na amefariki. Matokeo yake sasa hapo utamjua nani?
Kwa upande wake mwenye nyumba Samson Mwalongo na baadhi ya majirani wanasema kijana huyo hakuonekana kwa zaidi ya siku 3 hadi anatambulika kupoteza maisha, na kudai kwamba hata mwanamke aliyepoteza maisha anadaiwa kuwa alikuwa safari kwenda Songea.
Lakini bado mimi niliendelea kufuatia kwa majirani, wanasema yule mwanamke alikuwa anaenda Madaba alikosa nauli. Yule kijana kwa kuwa yuko pale anafanya shughuli za uajenti kwenye magari, akamwambia pumzika kwangu na kesho nitakusaidia nauli ufike kwenu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kimsingi unakuta ni kitu ambacho kimejifunga na kinaleta mkanganyiko sana kwenye taarifa, kinaleta mkanganyiko sana, kinahuzunisha kwa sababu ni kifo ambacho kimetokea katika mazingira ambayo hata katika hali ya kawaida kila mtu anasituka kupata hizi taarifa. Lakini bado mimi niliendelea kufuatia kwa majirani, wanasema yule mwanamke alikuwa anaenda Madaba alikosa nauli. Yule kijana kwa kuwa yuko pale anafanya shughuli za uajenti kwenye magari, akamwambia pumzika kwangu na kesho nitakusaidia nauli ufike kwenu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kimsingi unakuta ni kitu ambacho kimejifunga na kinaleta mkanganyiko sana kwenye taarifa, kinaleta mkanganyiko sana, kinahuzunisha kwa sababu ni kifo ambacho kimetokea katika mazingira ambayo hata katika hali ya kawaida kila mtu anasituka kupata hizi taarifa.
Katika mkoa wa Njombe kuanzia mwezi Juni hadi Septemba huwa ni kipindi cha baridi kali, hivyo matumizi ya mkaa huongezeka maradufu.